Kwa sababu ile game ilikuwa ndo nicheze mkanda, ila mpinzani aligoma airport, ndo kapoa mpinzani akatoka Malawi nikaja nikacheza naye. Kwa hiyo game hii hapa, ndugu zangu mashabiki wote wa Tanga, kwa sababu nimetoa Costa moja kama championi, ndugu zangu kuja kunisapoti. Kwa hiyo msiniangushe, na mimi naamini sitowaangusha kwa sababu ushindi ni haki yetu. Kwa hiyo lazima ushindi uwepo. Kesho inshallah mjitokeze kwa wingi, Mungu akileta rehema zake inshallah.
Ina pressure kubwa kwa namna gani kwako ukizingatia unakwenda kupigania mkanda kwa mara ya kwanza, mkanda mkubwa kwako?
Pressure ipo, pressure ninayo ya sababu nagombania mkanda mkubwa, lakini sio pressure kucheza kwenye ringi. Kwa hiyo kesho mpinzani wangu ajiandae, tutakabiliana vizuri pale kwenye ringi, mimi najua anapigwaje.
Bana, zungumza na Wanatanga sasa.
Mimi nipende kushukuru wanangu wote wa Tanga, kwa diwani, wanangu wa Tigo wote kwa support yenu. Kijiwe Nongwa wote, pia bila kumsahau Kumi, popote ulipo, atakiwa uje kwenye fight, uje kunisupport sana.
Njaa. Wewe mwenyewe unashuhudia fight zangu zinazocheza. Nacheza kiugumu na nakutana na wapinzani wagumu. Kwa hiyo zile njaa zangu hizo zinipelekea mpaka napambana nao.
Fedhi ya tano haikuwa nzuri kwetu. Hii ni fedhi ya sita sasa. Ni nini ambacho umewaandalia Watanzania?
Naenda kuwafurahisha mashabiki zangu, ndugu zangu wa Kisambaa sokoni Mgandini, naenda kuwafurahisha kwa sababu wamehuzunika. Wamehuzunika na nikarudi Tanga akalia kilio kikubwa sana kwa nini nimepoteza niliyopoteza nyuma. Kwa hiyo niwaahidi mashabiki zangu wazidi kunisupport, wasinikatie tamaa. Kama mimi sio bondia wa kwanza kupoteza. Mabondia wakubwa mabraza zetu washapoteza, kina Ibrahim Class, kina nani washapoteza, kwa nini kwa mimi Kalolo? Kwa hiyo ile fight mimi nimejifunza mengi pia. Kwa hiyo mimi kusema tu mashabiki zangu msinikatie tamaa.
Chia yule WBO, tuambie sasa Watanzania tuwe na amani ama ya Allahu ya Allahu roho yangu.
Inshallah kampuni yangu iko katika madiskasi, kudiskasi. Tuombe Mungu mwezi wa 12 mkanda wetu tunarudisha tena.
Tuambie ni nini ambacho kesho Watanzania watakiwa kutoka kwako?
Cha kwanza, sura sio roho. Sura sio roho.
Sura sio roho.
Yeah. Mimi nipenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni mzima wa afya, nimejiandaa vizuri chini ya usimamizi wangu wa Mafia Boxing Promotion. Pia bila kusahau kampani yangu ya Timu Mabuda, kampani yangu ya Maisha Cashers.